It's okay, sawa bana mtazamaji wa JCTV. Mimi na Fund Bright lakini na crew nzima ya JC Media, nyuma ya kamera Direct Adams. Tumetoka mjini mkoani Mbeya, tumeshuka mkoani Songwe maeneo ya Vwawa, na hapa tuko kwenye lodge moja ambayo wako waimbaji ambao sisi tumeweza kuwafuata. Ni waimbaji gani nataka kujua? Stay tuned, lakini kwa tetesi tu kitu kama Jennifer Mgendi pamoja na Christopher Mwana Mwahangila tutakuwa tunapiga nao story kwa ufupi zaidi. Sawa, leo tumeona ile mikono hivi.
Yeah.
Yaani watu wote mikono hivi. Hebu kwanza tupe akapela ya mimi nataka tuanze tulipoanzia. Katikati taluka. Mungu ni Mungu kidogo. Mstari mmoja, alafu uje kwenye leo mstari mmoja, alafu tuone kipi ambacho kwa kimetisha pale siku ya leo.
Okay. Oh Mungu, Mungu ni Mungu tu. Oh Mungu Baba
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya,
yeah, atabaki kuwa Mungu tu.
Mungu hawezi.
Hapo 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 hapo, sawa. Huu mkono nitakaenda kugusana naye kwa mara nyingine. Bwana anakwenda kufanya jambo. Niko na mama waimbaji, mama yetu sisi akina Fanda Bright ambao ndo tunaanza huduma. Ya kwa muda mrefu sana toka mimi nimeanza kukusikia mwaka 1998. Enzi hizo yani kadogo. Lakini mwaka 2000 hivyo, 2006 naingia jeshini bado kachimba mashimo, kachimba hadi leo kachimba mashimo. Kwa nini nyimbo hicho?
Shika mkono jirani yako, mwambie Jennifer anakusalimia sana. Alafu mwambie anasema ukichimba shimo chimba fupi. Japo nilifanya mema, namba 10, nimelipwa mabaya. Japo nilifanya mema, nimelipwa